My dear Kenyans, cometh the hour, cometh the lady.
Wakenya wenzangu, saa imefika. Ninayo heshima kubwa kutangaza kwamba nimemteua mgombea mwenza wangu na katibu wa Baraza la Mawaziri la Haki na Masuala ya Katiba, Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Mama yetu Martha Karua. Natamani leo ni kusimulia hadithi ya picha nzuri yenye kuvutia kuchorwa na kipofu mwenye ulemavu na kuongoza kwenye mauzo ya mnada. Vipi, utaisikiliza? Au ile story ya wimbo mzuri wenye melody ya kusifika kuimbwa na bubu kwenye utunzi wa kiziwi, kisha kushika trending kwa wasioelewa lugha? Ipi nafaa kwako? Nijibu leo, nimejiandaa kukufurahisha mheshimiwa mama. Kwangu nataka sauti hii iwe kama zawadi ya yote uliyowafanyia Wakenya, ukiwepo ujasiri wa wewe kuwania nafasi ya kumsaidia rais bila kujali jinsia yako. Katika jamii ambayo mwanamke anachukuliwa kama kiumbe dhaifu, wewe ni shule mpya kuhusu kila mwenye mtazamo negative waliobarikiwa kwenye vichwa vyao. Mama yetu Martha Karua, haupo gereji ukiwa chini ya uvungu kutengeneza breki ya gari iliyofeli, wala si konda wa matatu Nairobi, ila kujiamini kwenye nafasi unayowania ni taswira mpya. Wanawake wanaweza tena hata bila kuwezeshwa. Si uongo, chama chako waliona wengi, lakini jina lako limesimama kama mgombea mwenza ni ishara ya kweli ya uaminifu wao kwako. Usiwaangushe Wakenya tafadhali. Kama hatutakupongeza duniani kwa sababu ya unafiki wa vinywa vyetu, kesho mbinguni litakuwa swali la kwanza kwa wote walio na mashaka na jawabu la ikiwa unastahili hiyo nafasi au la. Wewe ni shujaa na malkia wa nguvu, mama. Mama yetu, tunaweza tusiandike kwenye mitaala yetu ya kibepari, ila nafsini tunatambua kuna chombo kilichowahi kwenda mrama, mwanamke akiwa nahodha wake. Hongera kwa hatua iliyobeba imani za Wakenya. Walio nyuma yako wanaamini zaidi kwenye utendaji wako. Ndio maana kuna gazeti la udaku lenye kichwa cha mashaka, wala mabango ya maandamano yenye jumbe za hatukutaki. Mama yetu Martha Karua, Wakenya maombi yao yanasimama kwenye afya yako, na Mungu akujalie ulioahidi yaishi kwenye uhalisia wa uwajibikaji wenye uweledi. Kila wakikutazama wanakuona kama mkombozi wa changamoto zinazowakabili mama. Wanajua huna fimbo ya Musa, lakini sauti yako na ushupavu kwenye maamuzi ikiwa silaha wanaoiamini kutoka kwako. Zipo zile shida utakazoamua kuzitatua wewe mwenyewe ukiwa kwenye kiyoyozi na karatasi nyingi ofisini kwako, ila usisahau wanakusubiri na mtaani pia wakueleze kuhusu soko la bidhaa zao, wakueleze kuhusu uchumi wao, wakueleze kuhusu matatizo yao. Usiwaweke mbali tafadhali. Kwao wewe ni chaguo sahihi, sio pekee. Kwenye wengi karata yao wameitupa kwako. Walipe hicho kitu ambacho hakinunuliki kokote duniani. Walipe imani yako. Nisikuchoshe mama. Wakati huu ukijiandaa kuchukua nafasi unaostahili, nikukumbushe tofauti pekee ya bosi na kiongozi. Bosi anasema go, kiongozi anasema let's go. Tunakuamini.